Oya, kuna hii filamu inaanza hapa kumuonesha mshikaji mmoja anaitwa Dominic alikuwa anaishi na mke wake. Sasa huyu mwana ni kwamba alikuwa anamchiti sana mke wake, lakini mke wake akawa anamwambia, wewe mbona unanichiti? Mshikaji alikuwa anamlalamikia sana. Yaani muda mwingi alikuwa anaamua kumfanyia kitendo chochote anachokitaka yeye. Kwa bidada alikuwa anafosiwa kufanya hadi kitendo ambacho hakistahili kufanyiwa mwanamke. Basi msela ilikuwa ni kawaida yake tu. Sasa siku ya leo bidada akasema, mimi leo nimechoka, yaani nimekufuma kabisa na mwanamke. Basi bidada anavutwa pembeni, anapewa kichapo cha kutosha. Huyu mwana alikuwa lembeshi, yaani msela alikuwa anatandika ngumi vibaya mno. Alimchapa jebu moja, bidada akaenda akabamiza kichwa na akakata moto pale pale. Twende tukaitazame hii filamu. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment.
This recap is for educational purposes only. It is not a replacement for the full movie.
Huyu msela anaitwa Dominic, anaishi na mke wake anaitwa Isabella. Sasa mshikaji simu ikaita kazini. Isabella akauliza nini? Msela akasema hapa natakiwa kwenye kikao, kwa hiyo ngoja niende. Lakini hapa nje tunakutana na mwamba mmoja anaitwa Ayo. Ayo akawa anacheza hapo. Nde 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 moni, tajiri vipi? Sasa tajiri alikuwa amenuna. Basi Ayo anakimbia enda kufungua mlango. Lakini tajiri mbona hakuwa sawa? Akaitwa Ayo, Ayo, madam nakuja. Madam umeniita eh? Ndio nimekuita. Hebu chukua hiyo chai nenda akaenjoy huko. Sawa? Yaani kwa hiyo nichukue chai madam, hebu niambie ukweli. Kwa hiyo nibebe chai. Kwa hiyo msela akabeba ile chai na akamwambia madam, nakushukuru sana madam. Madam asante. Wakati anarudi akagonga maua. Yaani Ayo ana vituko, sijui anaitwa Millard Ayo. Haya bwana. Sasa huyu Isabella ana shosti wake mmoja hivi ambaye anampaga mipango. Rafiki yake akamwambia nitakutafutia kazi. Sasa leo mshikaji anarudi kutoka kazini anakuja kumwomba msamaha hapa. Akamwambia hebu naomba nisamee mke wangu, najua nimekuuzi. Sikunywa chai asubuhi, kwa hiyo nisamee. Basi akawa amemsamea hapo. Sasa msela anampenda sana mke wake. Na akamwambia mke wangu, nimekuandalia chakula, twende mezani ukapate msosi. Basi mshikaji hapa akawa anampiga kisi na mke wake akawa anamwambia da, aisee nashukuru sana. Basi anadekezwa hapo. Leo hii mke wake akawa anatoka out. Sijui anaenda kuonana na nani hatujui. Sasa mshikaji hayo kama amefungua mlango. Huku kazini unaambiwa kuna secretary mmoja amekuja na shape mbaya kinoma. Oya mshikaji sio kadata na hii shape. Oya akaamua kuuchapa ise. Sasa msela amemaliza kupiga na anarudi nyumbani mwepesi. Mke wake anakuja kumwao. Nilikwambia sijui alienda wapi. Kumbe bwana alienda kutafuta kazi. Akamwambia sikiliza, nimepata kazi. Msela akasema hiyo kazi shingapi? Unalipwa shingapi? Akasema nalipwa na ila milioni moja. 1 milioni moja. Milioni moja. Yaani wewe nimekusomesha, nimekupeleka chuo, unaniambia eti milioni moja unakuja kulipwa. Sasa msela hataki kabisa mke wake aajiriwe, unaambiwa. Na hapa akamfokea kichizi, akamwambia hakuna ajira hapa, pumbavu. Sasa anakuja kumwambia rafiki yake, naomba nisamee. Nikusamee? Eti nikusamee? Yaani wewe huyo mume wako ndo atakayemlea mama yako, mpumbavu nini? Akasema ndio hivyo shosti. Yaani ameniambia kila kitu ninachokitaka atanipa. Sasa msela akawa amewafuma katikati ya maongezi hapo. Mume wangu karibu. Jamaa amenuna tu akasema nifuate huko, nifuate huko juu. Sasa amemfuata huko juu. Msela akawa anamuuliza, ulikuwa una discuss nini na shosti wako? Sitaki tena kumuona hapa kwangu. Bidada akasema tulikuwa tunazungumza mambo ya msingi, mambo ya msingi, mambo ya ajira. Pumbavu, toka hapa. Sitaki kuzungumzia tena masuala ya ajira. Hivyo bidada akawa ameondoka hapo. Sasa mida usiku anamwambia, mke wangu nimekwambia sikiliza, hakuna kuajiriwa. Yaani mimi nitakupa kila kitu unachokitaka. Hivyo msela akamwambia tulia. Sasa simu ikawa inaita. Akamwambia sawa nakuja sasa hivi. Sasa akawa anaondoka. Mwamba ameondoka. Sasa anaondoka kivipi? Haelewi anaenda wapi yani. Usiku huo kumbe alikuwa amekuja kwa sekretari mpya hapa. Sasa sekretari akawa amemkaribisha hapo. Msela akawa anashika tu nyanshi hapo akaibeba, oya anapeleka kwenda kuizagamua. Huwezi kuamini mzee baba.
Je, wewe ni content creator, YouTuber, TikToker au podcast? Basi huu ndio wakati wako wa kuboresha ubora wa sauti zako. Karibu Abito Gadgets, mahali ambapo utapata mic bora za kuingiza sauti zenye ubora wa hali ya juu kwa kazi zako za kila siku. Sauti safi na wazi kama studio ya kitaalamu, rahisi kutumia plugin na player, betri ya kudumu kwa kurekodi muda mrefu. Inafanya kazi kwa simu, kamera, laptop na vifaa vingine. Usikubali video zako zipoteze ubora kwa sababu ya sauti yako hafifu. Tumia maiki za kisasa zinazotumiwa na content creator wengi duniani. Kwa sasa zinapatikana kwa bei ya punguzo tu. Tembelea Abito Gadgets zilizopo Kariakoo, mtaa wa Masasi na Likoma, Dar es Salaam. Wasiliana nao kupitia namba 0756 000 997.
Sasa mzigo unatudondosha asubuhi hapa. Bidada anaiokota simu. Anampigia mshikaji lakini mshikaji haiokoti simu. Sasa anawaza nini? Oh, naambiwa mshikaji akaweza kumzagamua huyu peace. Bidada aliweza kuwa na huzuni kinoma. Unaambiwa anapiga simu mshikaji haokoti. Mpaka asubuhi kunako pambazuka ndio mshikaji anakuja kufungua mlango. Bidada anakuja kurupuka namuuliza, ulikuwa wapi?
Nakuuliza ulikuwa wapi? Niambie Dominic. Dominic anamshika anampigiza hapo kitandani, akamwambia sikiliza, wewe ni mke wangu tu, haitakiwi uniongelee kwa sauti ya juu, sawa? Usirudie tena. Sasa Isabella yuko barabarani huko anaongea na simu, lakini bahati mbaya nusu agongwe. Huyu aliyekuja kumsaidia ni daktari. Daktari akamuuliza nini? Akasema nina pressure lakini sikai mbali. Basi daktari akaamua kumsindikiza hadi hapa, anampima mapigo ya moyo hayako sawa kabisa. Akamwambia mapigo ya moyo yako hayako sawa. Kwa Isabella akauliza, kwa hiyo nifanye nini? Akasema uache kuwa na msongo wa mawazo. Muda huo anakuja mlinzi. Ayo akamwambia, unataka kufanya nini hapa? Hebu sikiliza, mimi ni mlinzi, nataka huyu aondoke hapa. Bosi asije akanikuta ameingia hapa akanichenjia. Kwa bidada akamruhusu aondoke. Sasa leo hii hapo naambiwa kwamba mshikaji anaongea na sekretari wake. Sekretari wake akasema, sikiliza, natakiwa unipandishie mshahara. Mwana akamkaba, akamwambia hivi unafikiri mimi ni wa hivyo eh? Sikiliza, sikupandishi mshahara na kila kitu, na inawezekana nisio na kulipa kwa sababu nimekupangia apartment alafu unanizingua. Sasa leo kuna mshikaji wake kama ametimba hapa. Huyu mwana anaitwa Austin. Akamwambia Austin, ye, sasa yule manzi niliyempangisha chumba anaanza kuniambia eti niwe namlipa mshahara mkubwa. Leo msela akawa amekuja zake huku anakuta mke wake anaimbaimba hapo. Akamwambia mke wangu, nimekuja. Umekuja? Ndio nimekuja. Ulikuwa muda mrefu unaniangalia samani, sikujua kama uko hapa. Kwa nilikuwa nakuandalia chakula hapa, lakini sio muda namaliza kuandalia. Msela akasema sio chakula hicho ninachokitaka sasa hivi. Hebu twende chumbani kidogo tukazungumze. Unajua nimekumisi. Sasa bidada akamwambia umenimisi nini kitu gani? Alafu mimi nipo kwenye siku zangu. Msela akasema mimi sitaki kujua, lakini baby, mnataka kunifanya nini? Mbona sikuelewi? Msela akawa anamsogelea tu pale. Sasa huwezi amini, huyu jamaa akaamua kumvua pale pale na akampelekea moto. Aisee, akamwambia tulia, akawa anampiga hapo, pumbavu, tulia, tulia nikushughulikie. Oya, mshikaji yani ajali wala nini. Sasa leo hii Msela anataka kwenda kazini, bidada akamwambia lakini unachonifanyaga sio kitu poa. Mimi ni mke wako kumbuka, mimi sio malaya. Msela akasema unazungumza nini wewe? Hivi una kichaa wewe? Wewe ni mke wangu na kufanya chochote ninachokitaka puani, mdomoni, kokote kule nakotaka. Akasema lakini ni kinyume na maumbile ujue. Mimi siko tayari kufanyiwa hivyo tena. Basi bidada na laumu kishenzi. Msela akamwambia wewe sikiliza, mimi ndo nimekuoa, nitakufanya ninavyotaka mimi, sawa? Sasa leo hii hapa mwamba kama ameenda kazini amesahau simu yake. Bidada akawa anauliza huyu jamaa ameenda wapi? Sasa bidada ikabidi ajichenge mpaka kazini kwa Msela, ampelekee simu yake. Sasa anaingia huku ofisini kwa Msela anamkuta na sekretari wake. Mchiza anasema umefuata nini wewe? Akasema samani, ulisahau simu yako hiyo hapo. Mwana akaiangalia tu hiyo simu na kisha bidada akawa anaondoka pale. Oya, mwana amefumaniwa hapa na pisi nyingine. Sasa Msela hapa kuna kitu amekinoti kwamba huyu mwanamke na maana ngoja kwanza. Sasa leo hii bidada ametulia zake hapa, Msela ndo anarudi. Huyo taratibu akawa amefika mpaka hapa. Sasa bidada akawa na shangaa shangaa tu hapa. Akamwambia, mke wangu, hebu njoo chumbani mara moja. Akamwambia, njoo wewe hapa. Sikiliza. Wewe ulikuwa unafanya nini pale? Msela akasema yule ni sekretari wangu, tulikuwa tunafanya kazi. Bidada akacheka akasema, kazi? Kazi gani mnapigana mabusu? Basi bidada alicheka kishenzi yani. Akamwambia hakunaga kazi ya design hiyo. Msela akasema sikiliza, mimi ndo nakwambia kwamba tulikuwa tunafanya kazi. Mbona hutaki kuelewa? Hutaki kunielewa kwa nini? Bidada akasema ndio, mimi sitaki kukuelewa kwa sababu mlikuwa mnakumbatiana, mnapigana mabusu. Kwa mimi nafikiri mtoto mdogo, nilishuhudia kila kitu. Sitaki mimi, yani unaniuzi mimi. Dominic akasema nakuuzi. Dominic sitaki mimi. Oh, Dominic akaanza kumshushia kipigo pale. Unaambiwa kwamba anampiga mke wake kama ngoma. Sasa baada ya kupigwa akawa amempigia mama mkwe. Mama mkwe, mimi nimechoka hapa. Mama mkwe akasema umechoka na nini? Huyu mtoto wangu ana shida. Sikiliza mama, yani ananipiga, nimemfumania, kwa hiyo mimi nimechoka hii ndoa. Hata kama umechoka hiyo ndoa, wewe si ndio umekula kiapo kama kwenye shida kwenye la. Kwa hiyo endelea kuishi na mume wako. Kwenye la ulikuwa naye ulikuwa unipigie, kwenye shida unaanza kunipigia. Sawa, nitakuja kesho, sawa? Yani wamama wengine bwana. Basi bidada akajilaumu hapa. Sasa oya, leo bidada anakuja kukurupuka mwili mzima na maumivu. Mara akasikia kama kuna purukushani kule jikoni. Sasa haelewi shida nini, kumwangalia mume wake hayupo. Mume wake amewahi asubuhi. Anashuka huku sitting room anamkuta mwanamke mwingine ambaye alimfuma na mshikaji. Akamwangalia akasema wewe ni nani? Bidada akajitambulisha kuwa yeye ni sekretari mpya. Sekretari unakuja hadi kwa waume wa watu? Basi mwamba hapa akawa anamuuliza, kwa hiyo unataka kusema nini? Akasema mume wangu, lakini unachokifanya sio kizuri hicho. Akanaswa kibao. Wewe mpumbavu, unataka kunifundisha mimi? Kisha mwamba akamwambia, oya sekretari twenzao. Sekretari akabaki anashangaa tu pale. Oya, unaambiwa kwamba yani bidada ananyanyaswa vibaya mno. Unaambiwa sasa wakati ameenda huku kujiangalia, oya amelambwa kibao kimoja ambacho kimempelekea maumivu makali.
Oya, mwili mzima ukaanza kumuuma. Sasa bidada hali ya hewa ikabadilika, ikabidi ampigie daktari yule aliyemsaidia mara ya kwanza. Basi akawa amekuja hapa daktari, lakini mlinzi akawa anamkatalia. Daktari akasema, wewe mpumbavu, naomba twende humo ndani. We, sikiza uga, hamna haja ya kwenda huko ndani, unataka kambake bosi wangu mpumbavu wewe, ngoja nikufuate huko huko. Oya, wanaingia huko, wanamkuta bidada yuko chini. Sasa akaomba msamaha pale, naomba nisamee, mimi sikujua kama ulimpigia ni huyu nani, naomba nisamee. Akawa anapiga injili pale, Mungu naomba apone bosi wangu wa kike apone, maana nitakuja kuuawa. Sasa mdau daktari akasema tayari ameshapona. Daktari akawa amesepa pale, kila kitu kikawa kimekaa sawa. Sasa leo anakuja kumsimulia rafiki yake, akamwambia, oya sikiliza, umeona kinachonitokea hivi wewe kwenye hiyo ndoa, hiyo ndoa ni ndoa au ndoano? Hebu sikiliza, hivi utakuja kuuawa bure, hebu omba talaka mapema. Bidada akasema ndio hivyo, lakini nimempigia mama mkwe, mama mkwe amesema nikomae, maana hizi ni shida. Haya, siku zikawa zinakatika. Sasa leo bidada anakuja kujipima, anakuta ni mjamzito. Oya, bidada anafurahi kishenzi. Yaani ilikuwa ndo ndoto yake kupata mtoto wa huyu mshikaji Dominic. Leo akaandaa zawadi kwamba anakuja kumwambia jamaa surprise. Mshikaji anafika tu hapa anauliza nini? Bidada akasema, nina mimba yako. Una mimba yangu? Ndio, nina mimba yako Dominic. Dominic akachukia. Sasa sijui nini kilichofanya achukie. Mwana akamwambia, sikiliza, hiyo mimba najua tu ulilala na mtu mwingine, sio mimba yangu. Dominic, mimi sijai toka nje ya ndoa, nakaga tu ndani. Dominic, sikiliza, nakuapia kwa Mungu na mimba yako. Mshikaji akapiga kwanza tumbo hilo. Akamwambia sasa sikiliza, hii mimba sio ya kwangu, mpumbavu wewe. Sasa akaanza kumtwanga bidada pale. Akamwambia sikiliza, hii mimba mpumbavu, nimekwambia hii mimba sio yangu. Akawa anampa jebu. Oya, alimshushia jebu moja ambayo ilimdondosha mpaka chini ya ngazi. Bidada akakata moto pale pale. Ehe, kuna nini? Sasa time hizo siwezi kuamini. Kuna huyu secretary akawa amekuja hapa. Akasema umefanya nini hapa? Umefanya nini hapa? Dominic umeua? Dominic akasema hebu ngoja tumkimbize hospitalini, sijaua. Kweli bwana, bidada bahati nzuri akawa amepona, lakini amevunjika mguu na shingo yake. Sasa unaambiwa kwamba Dominic akawa anakuja kumwomba msamaha hapa, naomba nisamee. Bidada akasema siwezi kukusamee, maana wewe ni mwanaume katili. Mwana akasema hebu niko chini ya miguu yako, naomba nisamee. Isabela tafadhali, mimi ni mume wako, naomba nisamee. Isabela akasema hivi mwanamume gani ambaye anampiga mwanamke anayempenda? Kwa kweli mimi sitoweza kukusamee. Hivyo bidada akawa anajichenga hapo. Bidada amemchukia mshikaji mazima hapa. Basi angalia mguu wake jinsi ulivyovunjika. Haya, leo hii amelala. Basi msela akawa anamuomba msamaha tu. Yaani msela alishinda kumuomba msamaha tu bidada hapo. Naomba nisamee. Nimekukosea, nimekukosea kipenzi. Siku zikawa zinapita. Basi asubuhi mapema hii msela akawa anaandaa chakula mwenyewe. Bidada anashuka zake chini hapo. Na bidada anaondoka zake. Msela anakuja kumuomba msamaha hapa. Hebu sikiliza Isabela, nisamee. Isabela akasema niache nikafanya mazoezi. Siku zikawa zinaenda huku nako ofisini, secretary akamwambia lakini inaonekana hauko na mawazo mazuri. Mwana akamwambia hebu naomba niache, unanichanganya ujue. Lakini baby nimekumisi ujue. Ni kitambo, hebu njoo leo nyumbani tu enjoy pamoja. Msela akasema nitatimba. Sasa leo hii msela akawa anajiandaa kutoka. Bidada akawa anamuuliza maswali. Oh, unaenda wapi? Dominic akasema hebu ngoja kwanza. Sikiliza, kuna sehemu nataka nielekee lakini ngoja kwanza. Unajua nimekumisi. Sasa unaambiwa kwamba bidada akasema sawa, fanya unachojisikia. Uko tayari? Sasa mimi nataka nikuzagamue. Mwana alikuwa na force kinoma na unaambiwa kwamba akana mzagamua. Sasa kumbe leo kulikuwa na ugeni, kuna mtu alikuwa ametimba, alikuwa ni mamake na bidada na huyu Dominic. Sasa kama amefika hapa. Sasa Dominic ajui kama nje kuna mama yake. Mama akasema safi sana. Kumbe hao wanapendana, walikuwa wananipigia simu za uzushi. Basi unaambiwa asubuhi Dominic akamwambia mama njoo nikusaidie kupika. Mimi huaga namsaidia mke wangu kupika. Mama akasema da mwanangu kumbe ni mtu mzuri. Sasa mimi sikujua kama mtu mzuri hivyo. I say unaambiwa Dominic amechange ghafla. Mama akawa anaondoka zake jikoni, akasema sikiliza, hebu ngoja kwanza nikaongea na mama yangu, malizia mapishi. Ah sawa baby. Ah baby umebadilika. Sasa wakati huo ameondoka Dominic, simu ya mshikaji kaa imeita hapo. Kuna message kaingia hapa, mpenzi nimekumisi. Akanakuja kumuuliza mshikaji, oya hii namba ni ya nani? Inasema mkakutane naye tena mshiriki tendo la ndoa. Dominic, mimi nimechoka tabia zako hizi. Dominic akasimama akamwosha kibao. Mama naye anakuja naye akanaswa vibao. Oya wote walichangiwa, walipigwa vibaya mno, walipiga. Sasa mlinzi naye anakuja, oga oga nini? Pa, akamnasa kibao. Hey, oga, akamsukumia huko, mpumbavu wewe. Hey, jamani mmepigwa na nyie. Aisee, amepona bosi wangu. Oya, ayo anachanganyikiwa kishenzi. Sasa mama akasema kama vipi mimi kesho mapema natakiwa niondoke. Hizi shida ni za kwako wewe. Mimi nimekuja tu kuingilia. Kwa hiyo vumilia tu, kila kitu kitakaa sawa. Hivyo mama asubuhi mapema amekusanya vilago vyake anakuja kumgongea mlango huku Isabela. Lakini Isabela yeye afungui mlango maana anaogopa. Isabela, Isabela, mama mkwe wako hapa nataka niondoke.
Mama amechoka, yani anaogopa sija kauawa. Basi mwisho wa siku anaacha kibunda hapo na akamwambia mkuu wangu, tutawasiliana tu kwenye simu. Haya matatizo endelea kuvumilia, maana mwanangu ndo matatizo yake hayo. Basi bi mkubwa hapa akawa anaondoka, lakini upande wa pili huku tunamuona Isabela analia kishenzi. Isabela analia vibaya mno. Na mshikaji hapa kumbuka ameondoka zake. Sasa unaambiwa kwamba bidada alichoka kinoma, ni mwisho siku anadondoka chini, hana msaada wowote ule. Oya, unaambiwa mshikaji yani ni anamtesaga huyu dada vibaya mno. Basi bwana akawa amedondoka hapo anasubiri msaada. Sasa kumbe msaada wenyewe uko na pisi nyingine. Shosti wake akamkuta akamwambia, yani wewe mpumbavu, mke wako unamtesa afu kumbe unatembea na sekretari wako. Ile wewe mwanaume ni mbaya wewe. Hivi mwanaume ukoje wewe? Basi msela akawa anajichenga tu pale na ile pisi. Sasa huwezi kuamini, mke wake huku amefungiwa ndani, yeye anakula bata tu kule na pisi nyingine. Sasa huyu bidada akawa amechanganyikiwa kinoma kwa sababu kila kitu hakiko sawa. Sasa anakuja hapa, rafiki yake anamwambia, mbona kama mziuka nimeona hivi? We, ndio ulivyoisha hivyo? Aisee, kweli ndoa ni ndoano. Sasa leo mshikaji usiku anakuja, lakini ustawi wa jamii hapa alikuwa amepigiwa simu. Jamaa akasema mimi na mke wangu tunaishi vizuri tu, waliokupa taarifa majirani ni waongo, sijaimpiga mke wangu. Mke wake anashangaa tu mume wake anatoa taarifa za uongo. Mke wangu, sikiliza nimekumisi. Hebu ngoja kwanza nije, samahani kwa kuchelewa. Jamaa hapa akasema basi sawa. Kumbe mnapendana hivyo. Basi sawa. Mimi nilikuwa nimepewa hivyo taarifa kuwa unampiga mke wako. Msela akasema aya, mimi ngoja niende zangu. Chukua hii shilingi 50,000 basi kwa ajili ya nauli, kwa ajili ya usumbufu. Sasa unaambiwa leo njiani daktari anakutana na mlinzi. Ayo anasema mimi pale nimefukuzwa, sina kazi tena. Mimi nimefukuzwa bana. Usiniulize maswali kibao. Akawa anaondoka pale. Sasa huku nako bidada ameweza kufungiwa kwenye huu mjengo. Bidada amekosa maji, yani kiu kimembana kwenye friji, hakuna kitu chochote kile. Sasa upande wa pili kwa mshikaji huku, sekretari wake akawa anamwambia, lakini unachomfanyia mke wako sio kitu kizuri ujue. Wewe umeoa, kwa hiyo kuanzia leo mimi sikutaki, yani sitaki tena mapenzi na wewe. Sasa upande wa pili huku mshikaji anamfika hapa, mlango umefungwa. Kwa hiyo alichoamua kukifanya daktari inabidi aruke. Sasa bidada amekaukiwa. Bidada anamwambia, hebu zunguka upande wa pili huko, zunguka upande wa pili huko, ndio dirisha liko wazi. Basi msela kama amemnunulia maji hapa na chakula. Unaambiwa Dominic amemfungia ndani ya siku mbili hayupo hapa. Kwa hiyo bidada alikosa maji ya kunywa pamoja na chakula. Mpaka mida ya usiku daktari akasema pole sana ise. Yani huyu mwanaume ni mbaya, inatakiwa tumripoti kwenye ustawi wa jamii. Bidada akasema huyu huwezi, ameshindikana na pesa. Kwa hiyo bidada kana anatukumbusha hapa jinsi ambavyo alivyokuwa anapendwa na mshikaji. Akanamsimulia daktari kwamba jamaa alikuwa ananipa mahaba ya kutosha, na msela ni kwamba ana pesa za kutosha kwa sasa tuwezi kumshtaki. Sasa wakati wanazungumza hapo, mara maoni yakasikika nje huko. Bidada akamwambia inakupasa uondoke, lakini mwana akasema hebu ngoja kwanza niendelee kuvumilia kidogo. Lakini huyu mwanaume wako kweli huyu? Bidada akasema wewe kimbia, usiniulize maswali mengi, ondoka maana atakuua. Huyo anakuja hapo. Oya, bidada anakuja kushtuka kwamba mume wake anarudi. Jamaa anarudi anamkuta mwanaume mwingine ndani. Akasema, nyinyi ndio mnaotembeaga na wake za watu. Msela akasema hapana, mimi ni daktari. Msela hakutaka kabisa kuuliza, kaanza ngumi pale. Oya, alishushiwa kipondo mshikaji akagongeshwa huko na kichwa, akagongeshwa ukutani ngei. Oya, mshikaji akakata moto pale pale. Sasa jamaa amefanya mauaji hapa. Sasa sijui jamaa amekufa kwa akambeba, sijui aenda kumtupa wapi. Anakuja huku ndani kumtafuta mke wake. Isabela njoo hapa. Isabela njoo hapa, mpumbavu wewe. Kila siku nakwambiaga acha uuni usikii. Sasa leo ngoja nikuue kabisa. Msela akana muua mke wake pale. Amezamilia kabisa kumuua. Sasa wakati mambo yote yanaendelea hapa, Msela akawa anamwambia kwamba sikiliza, nataka nioe mwanamke mwingine, wewe nimekuchoka, nimeshakutumia vya kutosha, kwa hiyo nenda kuzimu huko. Kabla hajamaliza kuna jamaa akaja akampiga lungu ya kichwa pale. Sasa alikuwa sio mtu mwingine, kumbe jamaa alikuwa amezimia tu. Kwa mwana akambeba bidada na bidada akawa amemwacha Msela pale amefariki. Kwa mwisho wa siku Msela anafariki na maandishi yanapanda juu hapo. Tuandikie kupitia komenti yako hapo, wewe umejifunza nini kupitia hii filamu? Tell story wako, unaitwa DJ Panado na hii hapa inaitwa E5bits Recap. Kama bado hujasubscribe mwanetu, basi utakuwa umechelewa. Subscribe sasa ili kuwa mwanafamilia mkubwa wa hii channel. Bye.
Je, wewe ni content creator, YouTuber, TikToker au podcast? Basi huu ndio wakati wako wa kuboresha ubora wa sauti zako. Karibu Abito Gadgets, mahali ambapo utapata maiki bora za kuingiza sauti zenye ubora wa hali ya juu kwa kazi zako za kila siku. Sauti safi na wazi kama studio ya kitaalamu, rahisi kutumia plugin na player, betri ya kudumu kwa kurekodi muda mrefu. Inafanya kazi kwa simu, kamera, laptop na vifaa vingine. Usikubali video zako zipoteze ubora kwa sababu ya sauti yako hafifu. Tumia maiki za kisasa zinazotumiwa na content creator wengi duniani. Kwa sasa zinapatikana kwa bei ya punguzo tu. Tembelea Abito Gadgets zilizopo Kariakoo, mtaa wa Masasi na Likoma, Dar es Salaam. Wasiliana nao kupitia namba 0756 000 997.